Wakolosai sura ya kwanza. Wakolosai sura ya kwanza. Wakolosai sura ya kwanza. Tusome mstari ule wa 13 na wa 14. Huenda ni mistari umekuwaga ukiisoma, lakini leo tunaisoma kwa ufahamu wa juu kidogo. Wakolosai 1:13 na 14. Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Haleluya.
Amen.
Alituokoa kutoka kwenye nguvu za nini?
Za giza.
Akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi. Kwa hiyo ile kuokolewa kutoka kwenye nguvu za giza, huo unaitwa ukombozi. Unaitwa nini?
Ukombozi
Lakini sasa huo ukombozi unaletwa na nini? Huo mstari wa 14, masamaha ya nini?
wa dhambi.
Dhambi. Tuanze hapo vizuri watu wa Mungu. Ukitenda dhambi, au kama baba yako alitenda dhambi, au ni dhambi ya ukoo, ni dhambi ya nini, ile dhambi inampa shetani nafasi. Inampa ibilisi nini?
Nafasi.
Nafasi. Yaani dhambi ni kama inafungua mlango. Okay. Ngoja nikuonyeshe ili ujue kwamba dhambi ndio imetufanya tu hivi tulivyo. Jamani, Adam wakati wako kwenye bustani, mabaya yote unayoyajua yalikuja siku alipotenda nini?
Dhambi.
Magonjwa yakuwepo, mauti haikuwepo, sijui kuchanganyikiwa, kuzaa kwa uchungu, kula kwa jasho, yote hayo hayakuwepo, na dhambi pia haikuwepo mpaka siku Adam alipotenda ile dhambi ya kula lile tunda, ndipo haya magonjwa yote yakaingia pamoja na ile dhambi, na mauti kaingilia umo umo, na umaskini umo umo, na shetani ndo akapata uhalali, ndo akawa Mungu wa dunia hii. Ni hiyo hiyo siku. Tuko pamoja watu wa Mungu?
Amen.
Yes. Sasa dhambi inapotendwa inamkaribisha shetani. By the way, kitu kinachompa shetani nguvu ni dhambi. Kitu kinachosababisha madhabahu za kichawi, madhabahu za kipepo, madhabahu za miungu, maagano ziwe na nguvu ni dhambi. Watu wanavyotenda dhambi kwa wingi, ndio madhabahu za shetani zinapata nini? Nguvu. Haleluya.
Amen.
Yaani zile madhabahu nguvu yao ni watu kutenda nini? Dhambi.
Dhambi.
Sasa hapa anasema kwamba Mungu akikusamehe unapata ukombozi. Mungu akikusamehe unapata nini? Ukombozi.
Ukombozi.
Some Zaburi ya 51. Kuna mtu leo ananielewa?
Amina.
Zaburi ya 51 mstari wa 4. Zaburi ya 51 mstari wa 4. Kuna pointi ya msingi hapa. Thank you Lord, thank you Lord. Leo tunataka tuombe maombi ambayo sio ya kawaida. Kaba sata la bakata. Zaburi ya 51 mstari wa 4 anasema hivi: nimekutenda dhambi wewe peke yako na kufanya maovu mbele za macho yako. Jamani, tukitenda dhambi hatumtendi dhambi shetani,
Amen.
wala humtendi dhambi mtu. Mtu unaweza kumkosea, ila dhambi tunayemtenda dhambi ni mmoja tu. Daudi anasema nimekutenda dhambi wewe peke yako. Wakati anasema haya amemuua Uria. Kuna watoto wamebaki yatima, ila Daudi asemi nimewatenda dhambi wale watoto. Anasema nimekutenda dhambi wewe Mungu. Kwa nini? Dhambi anayetendwa dhambi ni Mungu peke yake. Na anaye recognize, anayeweza kuhesabu dhambi ni Mungu peke yake.
Amen.
Na pia anayeweza kusamehe dhambi ni Mungu peke yake.
Peke yake.
Ndio maana Yesu aliposamehe dhambi ile Luka sura ya 5, wale Mafarisayo walisema hivi, wewe ni nani? Kwa sababu ni Mungu ndiye anaweza kusamehe dhambi.
Wao walikuwa wajui kwamba na Yesu pia naye ni nani?
Ni Mungu.
Ni Mungu. Yaani kitendo cha Yesu kusamehe dhambi, alikuwa anawaambia kwamba mimi pia ni nani?
Ni Mungu.
Ni Mungu. Kwa sababu anayeweza kusamehe dhambi ni Mungu peke yake. Ni Mungu peke yake. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa nimetenda dhambi, nisikilizeni sasa vizuri. Haleluya.
Amen.
Dhambi imemfungulia shetani, imempa shetani nafasi, ameingia kuvuruga maisha yangu. Au babu yangu alitenda dhambi fulani, ikaingiza roho ya shetani kwenye familia yetu, roho ya umaskini, roho ya kukwama, sawa, roho ya kutokujenga, roho ya kutokupata kazi. Tuko pamoja watu wa Mungu.
Amen.
Mimi ninapoomba toba, anayenisamehe ni Mungu, ila ule msamaha unasababisha Mungu anikomboe sasa kutoka kwenye lile janga nililoingia kwa sababu ya dhambi. Na tuko pamoja mpaka hapo.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Yaani Mungu akishakusamehe tayari wewe una ukombozi. Mungu akikusamehe tayari una nini?
Nina ukombozi
Una ukombozi. Sasa katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa nini?
wa roho.
Jamani, shetani huwa hapendi kuondoka. Shetani huwa hapendi kufanya nini?
Kuondoka.
Shetani huwa hapendi kufanya nini?
Kuondoka.
Ngoja tusome Kutoka sura ya 3. Kutoka sura ya 3. Kutoka sura ya 3. Hapa naenda kutoa majibu. Nataka kila mtu usikiliza kwa umakini wako wote. Sema: Baba, katika jina la Yesu, fungua masikio yangu nisikie hii siri na niielewe.
Baba, katika jina la Yesu, fungua masikio yangu nisikie hii siri na nielewe.
Kutoka 3:19 anasema hivi: nami najua ya kuwa huyo mfalme wa Misri hata wapa ruhusa mwende zenu, la hata kwa mkono wa nguvu. Haleluya.
Amen.
Naomba nisome huu mstari kwenye tafsiri ya Habari Njema. Kuna neno zuri sana nitalipata hapo. Kutoka sura ya 3 mstari wa 19. Anasema hivi. Anasema, lakini nafahamu kwamba mfalme wa Misri hata waruhusu kwenda mpaka mkono wenye nguvu umlazimishe. Haleluya. Mpaka mkono wenye nguvu fanye nini? Umlazimishe. Kwa nini? Shetani waga hapendi kutoka kirahisi na hapendi kumwachia mtu kinini kirahisi. Kwa hiyo kama mtu alitenda dhambi, ile dhambi ikamkaribisha shetani kwenye familia, alafu ukaja ukaomba toba, ile tu kwamba shetani alishaga kaga kwenye familia yako kwa miaka 10, hata kama umeomba toba anakuwa bado hataki kutoka. Hii siri usisahau. Leo ni maombi ya ukombozi.
Amen.
Jamani, kama ingekuwa sio hivyo, Musa pigo moja alipoenda Misri, Farao angewaachia. Lile pigo tu la kubadili maji kuwa damu, Farao angesema tokeni nendeni. Farao alikuwa kila akisema tokeni nendeni, kesho yake anabadilisha mawazo. Akisema leo ninawaachia, kesho anaamka na wazo lingine, sitawaachia. Paka mapigo 10. Wewe unafikiri mapigo 10 yalikuwa ni kwa ajili ya nini? Kuna watu wengi hawaelewi. Hivi kwa nini nimefunga, nimetoa na bado jambo liko vile vile? Ndugu yangu, kama shetani amekaa kwenye familia yenu kwa miaka 50, yaani miaka 50 alikuwa anapewa sadaka, miaka 50 alikuwa anatambikiwa, miaka 50 walikuwa wanampelekea mbuzi, wanampelekea ng'ombe, wanaenda mtoni wanachinja, wanaenda mtoni wanagaragara pale, wanaomba, wanamuabudu. Wewe umeokoka ndio wa kwanza, wewe ndio una kamoto, umeshaomba toba, sasa unataka umtoe. My God, my God. Wapendwa wengi hatuyajui haya. Hatuyajui haya. Watu wa Mungu, shetani waga aondoke kirahisi. Simsifii, nakwambia ukweli. Ampataki, mtapataka tu. Na nataka mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Sema amen ya ushindi katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watu wa Mungu, hivi vitu waga sio mchezo. Okay. Nisikilize. Hivi jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sijui kama umefuatilia Unajua kila familia ukifuatilia vizuri ina matatizo yanayofanana. Hapo sasa hivi angalia familia yako haraka haraka. Haraka haraka tu iangalie familia yako. Amtaki kuangalia, angalieni, haleluya. Iangalie familia yako haraka
Haraka.
au ukoo wenu. Utaona kuna matatizo yanafanya nini?
Yanafanana.
We angalia familia yenu, msomi ni nani? Huenda ni wewe. Na wewe umeishia form 4. Angalia familia yenu, mwenye nyumba ni nani? Kuna zile familia nyumba zipo, ila angalia magonjwa. Hamna mwenye afya. Yaani hiyo familia kila mtu aga anaugua. Ni kitu tu cha kawaida kwenda Aga Khan kupima kipimo cha milioni 1, kuandikiwa dozi sijui ya shilingi ngapi. Hicho ni kitu cha nini? Yaani fuatilia vizuri familia yako, utaona kuna matatizo yanafanana. Sio kwako tu. Inaweza kaa na kautofauti kadogo, lakini unakuta hili jambo ni familia yetu. Mpaka ukiangalia na mikoa kuna matatizo utaona yanafanana mkoa mzima. Unaweza ukafikiri serikali ndo haitaki kupeleka maendeleo huko. Ni roho. Haleluya.
Amen.
Ni nini? Roho tu. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa hivi vitu niwaambie ni watu wa Mungu, umeshaomba toba, na leo tunataka tuvishughulikie. Leo tunataka tufanye nini? Hivi kuna mtu anapata ufahamu?
Tuvishughulikie. Amina.
Usipopata ufahamu unaweza ukachanganyikiwa, ukasema hivi na maana Mungu. Shida sio Mungu, shida ni kwamba Mungu amekupa mamlaka. Yaani hapo mwenye mamlaka sio Mungu tena, mamlaka ni wewe. Mwenye mamlaka ni nani?
Ni mimi.
Mwenye mamlaka ni nani?
Ni mimi.
Ni wewe. Mungu amekupa mamlaka. Jamani, aliyekuwa anaamua wana wa Israeli watatoka au hawatoki hakuwa Mungu, alikuwa ni Musa. Mungu alimtumia Musa. Sasa hivi wewe unafikiri kama angekuwa ni Mungu ameenda kama yeye, hivi kungehitaji pigo ngapi? Hamna hata cha pigo. Haleluya. Mungu tu angeifanya hivi mguu, Farao angewaachia. Ila kwa sababu Mungu hapa duniani, nimefundisha Jumapili iliyopita, si ndio? Hapa duniani Mungu hawezi kutenda jambo bila kumpata mwanadamu.
Amen.
Kwa sababu ulimwengu huu Mungu amewapa wanadamu. Sema wanadamu.
Wanadamu.
Haleluya.
Amen.
Yes. Kwa hiyo mwenye mamlaka ni wewe, wewe ndio unayeamua. Kwa hiyo kuna roho zimekaa hapo miaka 10. Zenyewe kazi yake ni kuhakikisha kwamba hiyo familia hamna anayezaa, hamna anayeinuka. Yaani mtu akiinuka asizidi kiwango. Zipo zimekaa hapo. Watu wasiishi maisha marefu, zimekaa hapo. Watu wasiwe na afya, zimekaa hapo. Watu wasiolewe, watu wasioe, zimekaa hapo. Kuna mtu mmoja niliongea naye wiki hii, nikamfundisha tu haya mambo kama yanayokuelezea. Akasema kwamba nisihangaike kwanza na mwanaume. Haleluya. Mnaotaka kuoa na kuolewa, sema amen.
Amen.
Yaani wewe unaweza kuwa unahangaika hivi, kwa nini mume wangu ananitendea haya? Kuna roho wewe kwanza ishakufunga, inasababisha hata ungepata mwanaume mzuri aje anabadilika. Tuko pamoja watu wa Mungu.
Amen.
Anafanya nini?
Anabadilika.
Anabadilika. Sasa ili ushinde, hatua ya kwanza ni kutafuta ule msamaha. Kwa sababu kama kilichomuingiza shetani kwenye familia yenu ni dhambi, tunatakiwa kwanza tushughulikie ile dhambi, na dhambi tunaishughulikia kwa toba. Na sio tu toba ya kawaida, ni kupitia damu ya Yesu. Damu ya Yesu ndio inashughulikia dhambi za kiagano, dhambi sijui hizi na tukishaachilia ile damu ya Yesu tunapata msamaha. Tukipata msamaha tunapata ukombozi. Haleluya.
Amen.
Lakini hiyo haitamfanya shetani kwamba aha, fulani ameshakombolewa, ngoja niondoke. No. Anaweza akajichelewesha. Anataka aone, je, unaelewa? Ukisoma Yohana 8:32 anasema nanyi mtaifahamu nini?
Kweli.
Na kweli itawaweka